Nacho kina ukubwa gani? Kina wingi gani? Amen.
Amen.
Una mikate mingapi? Una pesa shilingi ngapi? Watu wanasubiri hadi wapate 100,000 ndio waanze biashara. Wewe akili yako imekaa pembeni kidogo. Nisamee, sema amina.
Amen.
Narudia, upate 100,000 ndio uanze nini? Wenzako wameanza biashara kwa shilingi 10,000. Biashara kwa shilingi ngapi? 10,000. Yesu anauliza, mna mikate mingapi? Maanake kikubwa ni kuzungumza. Nina mikate mitano na samaki wawili, lakini maelfu ya watu wengi hawa, mikate hii na samaki hizi haziwatoshi. Mwambie Mungu, umenipatia kibali cha kufanya biashara, lakini pesa nilionayo ni shilingi 10,000. Sasa nifanye nini? Twende tupate jibu la Yesu. Akasema, lete hapa, lete mikate hiyo na samaki hapa. Jambo la kwanza alichoona akasema hivi, Baba, ninakushukuru. Niko na watu wangapi hapa?
Amen.
Baba, ninakushukuru. Manake shukrani, nikasema unapiga simu direct kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Ukipiga simu ndipo unaanza mazungumzo.
Amina.
Sasa wengi huwa wanabibu, hawapigi, wanabibu. Unajua nini kinatokea? Anapiga ile inaita krrr, krrr. Anataka kupokea, yupo kwingine. Nani amenielewa?
Amen.
Krrr, krrr. Anataka kupokea tu, ila yupo ndani, yupo nje tayari. Nini? Nilienda nipate mchumba, sijapata mchumba, nimeacha. Wewe hujui, ulibipu, hukupiga. Yaani wewe hukupiga, ulibipu. Na wengi kwa Yesu wanabipu, hawapigi. Magumu hapa. Hawasemi amina.
Amen.
Nasema wengi kwa Yesu wanafanyaje?
Wanabipu.
Hawapigi.
Amen.
Yesu anasema, lete sasa hiyo mikate hapa mitano, lete na nini? Na samaki hapa. Jambo la kwanza, kainua kikapu cha nini? Cha samaki na nini? Na mikate.
Na mkate.
Ni nini kikatokea wapendwa? Akafanyaje?
Akamshukuru Mungu.
Wewe umeinua nini? Kwa Bwana umeinua nini? Umeinua manunguniko. Kanisani kwenyewe kuna michango ya kutosha, siendi tena. Wewe usije, watu wa Yesu tunachapa mwendo kama kawaida.
Amen. Yes.
Michango mingi, kuna